الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، tukiwa tupo katika usiku wa mwezi tatu Ramadhan mwaka 1439 Hijiria, katika darsa ya baada ya swala la asiri nilisema tuko katika mwezi tatu, lakini ilikuwa haijafika, ilikuwa ni mwezi pili, lakini sasa tupo katika usiku wa mwezi tatu Ramadhan katika mwaka 1439 Hijiria. Katika barnamiji yetu ya msikiti wetu huu ambao tumeipanga katika mwezi wa Ramadhan ni kuwepo na darsa fupi kabla ya salati al-isha, tukipiana machache katika yale ambayo yanafungamana na dini yetu, katika yale ambayo tumeyachagua kuwa tunapitishana katika wakati huu ni katika zile risala au miongoni mwa risala zenye faida sana ambazo ameziandika al-Imamu al-Mujaddidu Sheikh al-Islam fi zamanihi Muhammad bin Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi rahimahullahu ta'ala, ambayo moja katika risala hiyo ameita kwa jina Ba'dhu Fawaidi min Surati al-Fatihati, baadhi ya faida za sura al-Fatiha. Hii ni kuonyesha namna gani Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala alivyokuwa ana ilmu nyingi na fiqhi kubwa sana. Ameandika katika tauhid, al-usul al-thalatha, al-qawaid al-arba'a, ameandika maana at-taghut, tafsiri kalimati at-tauhid. Kadhalika Sheikh ameandika kuhusu manhaj, usulu sita, kashfu shubahat, usulu sita, fadlu al-islam, kadhalika masailu al-jahiliya. Kadhalika Sheikh ameandika katika fiqhi fadlu almashi ila salat kama sijakosea. Kadhalika vile vile ameandika shurutul wudu na mengineyo ambayo ameandika Sheikh rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo vitabu na risala za Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab zina faida zilizokuwa kubwa na katika ni risala ambazo zilizokuwa na baraka. Kwa hiyo miongoni mwa hizo ni hii risala ambayo iko mikononi mwetu ambayo tumeichagua kuisoma katika kipindi hichi tulichokuwa nacho katika mwezi wa Ramadhani. Hii ni risala fupi sana, japo kwamba tutakuwa tutatumia sharh ya Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala, lakini naamini kwa siku tulizokuwa nazo tutakwenda nayo na tutaimaliza, kwa sababu darsa ni siku mbili mbili, siku mbili ni Sheikhuna Abu Ahmad Abdurrahman ibn Awais na siku mbili nitakuwepo mimi hapo. Ameanza Sheikh rahimahullah bilbasmala, bismillahir rahmanir rahim, kama ilivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akianza kuandika barua zake akizipeleka kwa wafalme, na walivyokuwa mitume wengine kabla yake wakiandika barua wakianza na bismillah kama ilivyokuja katika Qur'an, wa innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Na ameyafanya haya Sheikh rahimahullahu ta'ala isti'anan billahi wa tabarrukan bidhikri ismihi. Ameanza na bismillah kwa kutaka msaada kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kadhalika na kutaka baraka kwa kuanza kwa jina la Allah tabaraka wa taala kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Naanza kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Akasema baadhi fawaidi surati al-Fatihati, baadhi ya faida za sura ya al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Akasema hadhihi al-ayatu الثلاثة تضمنت ثلاث مسائل. Hizi aya tatu zimekusanya masala matatu. Al-ayatu al-ula, aya ya kwanza, fiha al-mahabbatu. Aya ya kwanza imekusanya mahabba ya kumpenda Allah tabaraka wa taala, lianna Allaha mun'imun, kwa sababu Allah yeye ni mwenye kuneemesha. Walmun'imu yuhabbu ala qadri in'amihi, na mwenye kuneemesha ni mwenye kupendwa kwa kadri na kiasi cha kuneemesha kwake. Akasema walmahabbatu tanqasimu ila arba'ati anwa, mapenzi yamegawanyika katika vigawanyo vinne. Mahabbatun shirkiyatun, kuna mapenzi ya kishirikina, kuna mahaba yani mapenzi ya kishirikina. Ya pili ni hubbul batili wa ahlihi, kuwapenda watu wa batil, kupenda batil na watu wake. Na ya tatu ni tabiiyatun, mapenzi ya kitabia. Na ya nne hubbu ahli tauhidi wa bughdhu ahli shirki, wapenda watu wa tauhid na kuwachukia washirikina. Haya yalikuwa ni maneno ya Sheikh rahimahullahu ta'ala ambayo ameifungua risala yake kwa maneno hayo. Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahullahu ta'ala wakati anaisherehesha risala hii akaanza kwa kumhimidi Allah tabaraka wa taala baada bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hadhihi ar-risalatu takhtassu bibayani fawaidi surati al-Fatihati. Akasema ujumbe huu unahusiana na ubainifu na kubainisha faida za surati al-Fatiha. Hadhihi suratu al-azimatu summiyat bil-Fatihati, sura hii tukufu imeitwa suratul Fatiha liannaha uftutiha biha al-mushafu ash-sharifu, imeitwa suratul Fatiha kwa sababu pamefunguliwa kwa kutumia sura hii msahafu uliokuwa mtukufu. Uftutiha biha almushafu sharifu, pamefunguliwa kwa kutumia sura hii msahafu uliokuwa mtukufu. Fahiya awwalu suratin, ni sura ya mwanzo. Fahiya awwalu suratun fihi, ndiyo sura ya mwanzo ambayo imo ndani ya mushaf. Watusamma bisab'i almathani, watusamma, na inaitwa sura hii ni sab'u almathani. Kwa nini? Akasema liannaha ayat, liannaha sab'u ayat, liannaha sab'u ayatin, kwa Kwa sababu hizi ni aya zilizokuwa saba. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah tabaraka wa taala aliyekuwa mtukufu aliyekuwa juu, walaqad atainaka sab'an min almathani walqur'ana al'azima, wallahi na wallahi, kwa hakika tumekupa sisi sab'an min almathani, saba katika almathani, ambapo wanawachuoni wanasema sab'a almathan ni sab'u surati at-tiwal, ni zile sura saba zilizokuwa ndefu, sura saba zilizokuwa refu ambazo ni kuanzia suratu Al-Imran, An-Nisa, Al-Maida, Al-An'am na zinazofuatia baada ya hizo. Hizo ndio sura saba ambazo zilizokuwa refu. Au ina maana ya sab'u min al-mathan ni aya saba katika suratu Al-Fatiha, ni zile aya saba katika suratu Al-Fatiha. Haya ni maneno ya wanawachuoni kwamba sab'u min al-mathan yani sab'u tiwal, ni zile sura zilizokuwa refu sana. Al-Baqara kule ilianza Al-Imran, Al-Baqara wal-Imran wan-Nisa'u wal-Maidatu wal-An'amu wal-A'rafu wa Yunus au al-Anfal au al-Anfal wat-Tauba. Naam, hizo itakuwa saba: Al-Baqara wal-Imran wan-Nisa, Al-Maida wal-An'am wal-A'raf wa Yunus. Kuanzia hapa Yunus, kuna Yunus itakuwa Yunus au al-Anfal wat-Tauba. Anfal na Tauba so au inasemwa ni sura moja, kwa hiyo itakuwa al-Anfal wat-Tauba au itakuwa Yunus. Hii ni moja katika kauli mbili ya maana sab'u min al-mathani. Au kauli ya pili ambayo inasemwa, kauli ya pili ambayo inasemwa sab'u al-mathani ni suratul Fatiha, ni suratul Fatiha, wa hiya sab'u ayatin fi asahhi qawli al-ulama. Hizi ndio kauli mbili zilizosihi zaidi. Hii ya suratul Fatiha ndiyo kauli iliyokuwa sahihi zaidi katika kauli mbili za wanawachuoni, min duni albasmala, aya saba hizi ukitoa albasmala. Ukisema tukitoa basmala itakuwaje saba? Saba itakuwa ghairi almaghdubi alaihim, sita hiyo. Sirata alladhina an'amta, ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alaihim, hii ni ya sita. Ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, hii ni ya saba. Na hii ndio kauli sahihi zaidi kwamba ni aya saba ukiitoa albasmala, ukitoa bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo wallahi, kwa hakika sisi tumekupa saba min almathan, aya saba zenye kusomwa zenye kurejewa mara kwa mara, tukiwa na maana ya suratul Fatiha au zile sura saba katika sura zilizokuwa refu, wal Qur'an al-azima, na tumekupa Qur'ani iliyokuwa tukufu. Kwa hiyo fahiya sab'u almathani. Sheikh rahmatullah hafidhahullah ta'ala, Sheikh Fauzan yeye ameitia nguvu kauli as-sab'u almathan bimaana suratu al-Fatiha. Alafu akaika kauli ya pili akasema, waqila sumiyat bilmathani, imeitwa hii almathani liannaha tukarraru qira'atuha fi kulli rak'atin, kwamba inarejewa rejewa sura hii kusomwa katika kila rakaa, katika rakaa 17 katika swala ya faradhi, bimaana adhuhuri 4, magharibi la asiri 4, magharibi 3, 11 hizo, insha 4 inakuwa 15, na salatu alfajri au subhi 2 inakuwa 17. Kwa hiyo inarejewa rejewa mara 17 kila siku katika faradhi. Tukarraru qira'atuha, inarejewa rejewa kisomo chake, fi kulli rak'atin, ndani ya kila rakaa. Watusamma ummul Qur'an, Na inaitwa suratul Fatiha ndiyo mama wa Qur'an, liannaha ummu shay'i al-aslu alladhi yurja'u ilayhi ash-shay'u, kwa sababu suratul Fatiha ndiyo mama wa Qur'an, kwa sababu ndiyo mama, lianna umma shay'i, kwa sababu mama wa kitu, al-aslu alladhi yurja'u ilayhi ash-shay'u, ndiyo msingi ama ndiyo asili ambao huwa kitu kile kinarejelewa kwake, ndiyo asili au ndio msingi ambao kitu kile huwa kinarejelewa kwake. Alquranu yurja'u fi maanihi, Qur'ani inarejewa katika maana yake, ila ma tadhammanathu hadhihi as-sura. Qur'an yurja'u fi maanihi, panarejewa katika maana yake, ila ma tadhammanathu hadhihi surata, kwenye yale ambayo sura hii imeyakusanya. Kwa hiyo katika zile aya saba tukianzia alhamdulillahi rabbil alamin, basi Qur'ani yote maana yake inarejewa katika aya saba hizi. Kwa hiyo kaitwa ummu alquran, ndiyo msingi na ndiyo mama wa Qur'an. Watusamma bisalah, Suratul Fatiha katika majina yake mengine inaitwa maombi. As-sala bimaana ya maombi, liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi alhadithi alladhi yarwihi an rabbih, katika hadithi ambazo anazisimulia Mtume kutoka kwa Mola wake, anna Allah jalla wa ala, hakika Allah aliyekuwa juu aliyemtukufu, yaqulu, anasema, qasamtu salata, nimeigawa mimi suratul Fatiha, baini wa baina abdi, kati yangu mimi na kati ya mja wangu, nisfaini, sehemu mbili. Yani as-salata, yani al-Fatiha, anakusudia suratul Fatiha. Fa idha qala, anaposema mja alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa njema zilizokamilifu zinamstahiki Allah bwana mlezi wa viumbe wote. Qala Allah, wewe ukisema hivyo tu ndani ya sala, Allah husema hamidani abdi, amenisifu mimi kwa ukamilifu wa sifa zangu mja wangu. Fa idha qala, anaposema mja arrahman arrahmani rrahimi, mwingi wa rehma mwenye kurehemu, qala Allah, Allah husema athna alayya abdi, amenisifia mimi mja wangu. Wa idha qala maliki yaumiddin, na anaposema mfalme mwenye kumiliki siku ya malipo, qala Allahu, husema Allah majjadani abdi, amenitukuza mimi mja wangu. Fa idha qala, mja anaposema iyyaka na'budu, wewe tu peke yako ndiyo ambaye tukuabudia, wa iyyaka nasta'inu, na wewe peke yako ndio ambaye tunataka msaada. Qala hadha baini wa baina abdi nisfain, haya ni kati yangu mimi na kati ya mja wangu sehemu mbili. Waliabdi ma saala, na kwa mja wangu atapata kile ambacho alichokiomba. Mja wangu atapata kile ambacho alichokiomba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kifaya.